Fresh ndugu yangu, fresh kabisa ndugu yangu Mputa.
Shwari. Hivi Azam amekufurahisha au amekuumiza jana?
Azamu amenifurahisha, yaani amemaliza mpira kwa dramatic goal, kwa sababu nilikuwa naona kabisa yani mtu na dada yake washaamua kugawana alama, afu tena pale kwenye banda la video nilikuwa nimekaa na mtu akaniambia, unajua zamani bwana, kwa sababu niliuliza swali, kwa nini Yanga tukicheza na Azam ni dadabi, afu kwa nini Simba akicheza na Azam inakuwa ni Mzizima?
Kwa jana mlikuwa mnashangilia.
Mtu akaniambia bwana, pale Kariakoo zamani mzee Bakhresa alikuwa ni dalali tu, Simba wakaamua kumpa kijieneo cha kuishi na ule mtaa pale wa Mzizima. Kwa hiyo baadaye ikaja kuwa ni Mzizima dabi Azam na Simba. Kwa hiyo nikamwambia bwana, kama hii ni Mzizima dabi basi ni vita ya mtu na ndugu yake. Kwa hiyo
Kwa undugu ndio ule.
ndugu alivyotiwa kwenye hali mbaya. Unajua wakati mechi inaendelea Simba ameshapata goli lile la pili kutoka kwa Hamza. Fadlu aliacha mechi uwanjani akaamua kwenda kuwanyanyua mashabiki wa Simba. Sasa ukianza tena kuwafikiria mashabiki wenyewe walioenda Fadlu, muda kocha Rachid Taoussi wa Azam anamchukua nani yule, anamchukua Chilambo, anamchukua Zidane Sirari, anamchukua na Eva Meza.
Mchezaji wake 12 yule.
Ndio muda huo huo Fadlu alikuwa anaenda pale VIPB, Dr. Mo nyanyuka, K nyanyuka, pasi milioni nyanyuka. Sasa ni mchezaji wa 12.
Anawaita kwa majina, akawaita kwa
Kwanza ukiona mashabiki wanakumbushwa na kocha kushangilia, ujue tayari kuna weakness. Mashabiki bora ambao tulikuwa tunaambiwa ni wakafu, leo hii kwenye mechi tu ya Mzizima Dabi, kocha anaacha majukumu mama kiwanjani kabla mchezo hujaisha, anaenda kuwanyanyua. Kwanza mashabiki wenyewe hawana akili, kwa sababu yule Dr. Mohamed nimesikiliza interview yake jana, imenisikitisha sana.
Imeumia sana.
Unajua, nimeona pia leo ameomba msamaha. Sasa huyu mtu amekuwa akifanya matukio, yani huyu mtu amekuwa akifanya matukio ambayo anajua leo nafanya, kesho nakuja kuomba msamaha.
Hata masaa 24 hajaisha.
Alianza kumuua binti yake, akaja akatuomba msamaha.
Kidogo, inna lillahi wa inna ilaihi.
Akatoka kumuua binti yake akaomba msamaha, ikaja taarifa kwa umma amefungiwa na klabu yake. Sasa kwa huruma sijui za klabu yake, unajua aliwaita Simba madunduka makolo akukosea. Walileta ile taarifa kwa umma wamemfungia, lakini tukaja kumuona anapigiwa chapuo na Ahmed Ally kwamba sijui ana shabiki wao, sijui ana kesi mahakamani. Huo nao ulikuwa ni udhaifu.
Sasa walimsimamisha wanachama, hiyo ndio ushabiki wake.
Ndio nakwambiaje sasa Mputa, mashabiki hao wa Simba kina aina ya Dr. Mo hawana akili. Na kauli ambayo ameitoa jana katika mchezo ule wa Azam na Simba kumalizika ni kauli ambayo inafikirisha. Wallace Karia amefanyia mpira wetu wa Tanzania, ameufanyia mazuri sana. Maendeleo yanayofanyika sasa hizi kwenye taifa hili kwenye soka, hauwezi ukakaa chini ukapewa kipaza sauti ukaanza kumtukana president kwa sababu tu umepoteza alama mbili uwanjani. Karia ameleta AFCON hapa. AFCON zitakuja hapa kuhostiwa Tanzania. Za wadada zimechezwa hapa, za vijana under 20 zimechezwa hapa. Simba na Yanga angalia zimeachieve nini kimataifa. Anatokea mshomvi mmoja kutoka Kazura Mimba, anakuja baada ya mchezo anaanza kutukana, sijui president ni Simba, sijui president anawapendelea Yanga. Onyesha mazingira, TFF pako wazi.
Yule ana
Mimi binafsi ni ambassador wa bodi ya ligi. Naelewa hata nikiona changamoto nampiga kaka yangu Boimanda. Naambia Boimanda bwana, hapa kuna moja mbili tatu, lakini kutoka kwenye kipaza sauti kwa sababu wewe ni shabiki wa Simba unamtukana president, unakosea.
1 2 3.
Ametoka hapo anakuja kuitukana bodi ya ligi. Ligi yetu tunapambana, tumetoa mafichoni huko kutoka nafasi sijui ya 12. Leo tunavyoongea ni nafasi ya 4 mpaka ya 6 hapa katikati zinacheza. Anatokea mpumbavu mmoja kwa sababu amekosa matokeo kwa timu yake kuto kufanya vizuri kiwanjani dakika 90, anaamua kurushia mpira kwa president na hilo bodi ya ligi. Kwa kweli imetuhudhunisha na nili expect hawe mpaka sasa hizi ashachukuliwa hatua. Huu ni ujumbe ambao tunatuma kwa Boimanda, tunatuma kwa president mwenyewe. President hawezi akatukanwa. Kuna nyakati Haji alimtukana president. Tuliona hapa alichezea mkeka hapa karibu miaka miwili miaka mitatu.
Subua.
Tunataka kuona adhabu ambayo ilitumika kwa Haji itumike kwa hao washenzi wa mpira. Kwa sababu wao ndio wanafanya mashabiki wa mpira Tanzania tunaonekana ni wahovyo. Hauwezi ukatoka unamtukana president kwenye mechi ya sio adhabu tosha peke yake.
Kwenda uwanjani. Unataka afanywe? Yaani mfano wewe ndio ungekuwa maadili.
Karia kwanza Karia ukiacha kuwa president wa shirikisho anaweza akawa ni babake.
Kiumri ni mkubwa.
Kitanzania kitamaduni hawezi ukatoka vile ukawa unamharas vile kama unamharas mtoto wako. Kwa hiyo amekosea kwanza kuanzia kwenye tamaduni za Kitanzania. Karia ni president wa mpira ambaye kitu chochote cha mpira Tanzania unachokizungumza lazima kianzie kwa Karia na mamlaka zile za bodi ya ligi, TFF. Kwa hiyo ametusi mpira wa Tanzania, atawajibishwa, na asipowajibishwa sisi umoja wa mashabiki tutaonyesha utofauti wa kwetu sisi.
Umoja wenu kumbe.
Hiyo nakwambia, sisi umoja wa mashabiki, kuna Simba anayemkubali yule jamaa.
Hiyo umoja wapo pia wa Simba.
K ndo alikuwa anaongoza kwanza kumuita Mudi Misiba.
Tunajua chokochoko zinazoendelea ndani ya klabu yao. Kwa hiyo sidhani hii race tutayoianzisha ya kutaka Dr. Mo awajibishwe kama mashabiki wa Simba hawataiunga mkono.
Kwa Dr.
Sasa tunachati nao, ni marafiki zetu, wanasema kazidi
Mo alitakiwa kumlaumu nani? Alitakiwa kumlaumu nani?
Alitakiwa atoke kama kocha wake alivyotoka, anajifanya na kwamba atakuja kushinda kwenye mchezo wa Yanga. Ndio yeye atakuwa aje atupe kimbinu, atuambie bwana Fadlu amekwama hapa kwa sababu ni nafasi ambayo alikuwa anaweza kucheza Mzamiru Yasini. Fadlu amekwama hapa kwa sababu Zimbwe na Kapombe wanapelekewa moto na Mwaikenda na Pascal Msindo. Alitakiwa mnyanyue Valentin Noma kwenye bench, hamlete aje acheze. Angetueleza kiufundi, na uzuri ni mtu ni mchambuzi tu mzuri. Sasa ukiona mtu anaanza kukimbilia kutukana mamlaka, ujue kashaona dalili mbaya kuelekea kwenye kitu ambacho anapigania.
Kapoteza mwelekeo.
Na sisi tunamhakikishia hizo kelele za president wa shirikisho, hizo kelele za bodi ya ligi, hizo kelele za kutukana sijui GSM wanadhamini vilabu 8 zitaendelea kurindima mitaa ya Msimbazi. Kama unavyoona tuko wapi? Tushafika CCM Kirumba kwa shughuli moja tu ya alama tatu muhimu, na atafungwa hapa Pamba, kelele zitakuja tena mtandaoni GSM.
Wenyewe wanasema hapa ni
Sasa ili ni tawi dogo la GSM, tawi kubwa litacheza na Yanga kwa Mkapa tarehe 8. Kwa hiyo kelele ilianza Kigoma.
umesema hebu rudia hapo.
Kelele ilianza Kigoma. Wakasema ni Jibusti Derby. Sasa kelele inakuja hapa ni vita ya tawi. Kule ilikuwa ni vita ya Jibusti. Hapa atasema ni vita ya tawi. Sasa ile kule itakuwa ni vita ya ndugu kwa ndugu. Yaani yule tunataka kama Mashujaa ishapigwa 5. Huyu akipigwa 3 hapa nanili Ijumaa tarehe 8, tunataka sasa unachukua 5 unajumlisha kwa 3 unagawa kwa 2.
8.
Ndo matokeo ya tarehe 8.
8 gani kwa mbili?
Na unajuaga tarehe 8, 18, 28 Simba hajawahi kutoka. Yaani hiyo kagugo 8, 18, 28 Simba hajawahi kutoka. Kwa hiyo kuanzia tu kwenye karatasi, kwenye historia mnyama kapoteana.
Nyama kapoteana.
Walisema Yanga tunakaa juu kama status. Ukiweka masaa 24 inaondoka.
Au message ile ya once.
Sasa wao watakuwa wanapishana na Azam FC. Kama sio Azam FC na kina Tabora na kina Black Stars. Hizo pointi sio nyingi kwa sababu Black Stars ni heavyweight. Sasa kaamua pia mashabiki wengi naona mashabiki wengi. Mbona Azam ulimkubalia kwa Mkapa? Black Stars akipeleka mechi kwa Mkapa, shughuli hana. Mashujaa wale unaowaona vile sio unasema kwamba wamefungwa tano na Yanga. Wakija kucheza, si unaona msimu jana Simba wameloga Chamazi na wameshinda mechi ya Mashujaa. Kwa hiyo ni mechi nyingine. Wajaenda Meja Jenerali Isamuhyo. Hawajaenda.
Kwa Jemedari Saidi.
Ni tawi lao, lakini sasa wachezaji wanaocheza ndani sio tawi lao pia, kwa sababu mwisho wa siku wanapambania mishahara yao. Jemedari anaweza akaweka mipango huku nje, yani watu wakaenda kumsaliti. Wewe umeona jana na Serrari amesaliti ndugu zake. Kwa hiyo swala la saliti viongozi litegemee tu kama Serrari bwana mdogo Zidane kuharibu kile kikao.
Ana analaumiwa wale Skaria.
Analaumiwa wale Skaria, analaumiwa Almas Kasongo. Yaani katika watu ambao amewalaumu nikajisikia vibaya ni Almas Kasongo. Kwa wanaomfahamu Almas Kasongo, yani hapataki usingizi kwenye swala linapokuja swala la ligi kuu ya NBC.
Usiki na Mareka.
Anapambana kila kukicha. Yaani hao jui, lakini Almas Kasongo kwenye ile listi aliyowataja amewaonea, na kama ana adabu kama alivyoona kuomba msamaha ni jambo jema, atafute namba Almas Kasongo amuombe msamaha kabla ya president.
Bana, shukrani sana.
Shukrani sana.